Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Wanakuambia kwamba vitaumbwa vipya na nchi pia zitageuka. Kama sio ya kwangu sana hivi, lakini pia nikukaribishe katika bonge moja la channel hapa, namaanisha News TV, ndo ile ambayo pia inazidi kukupa news, be new news zile ambazo haupaswi kuzikosa popote. Right now yako mengi sana ambayo design kama yanazidi pia kutokea duniani. Tunasema ya kwamba ishi vingi sana ili uweze kuona mengi, kwa sababu utakavyoishi vingi namaanisha kwamba utakavyoishi miaka mingi ndivyo jinsi tu ambavyo utakavyokuwa unazidi kuyaona mambo mengi, na vile vile pia kuweza vile vile kujifunza mengi kupitia hayo pia ambayo umeyaona. Yako mengi sana ambayo ya kutia moyo, lakini yako mengine ambayo ya kuvunjana moyo in one way or another. Tumezoea kuona kwamba watu wengi pindi tu wanapata matatizo ndio wanamkumbuka Mungu na kuweza kurudia katika swala zima la kuweza kusali, lakini pia vile vile kuweza kwenda kanisani kwa ajili tu ya kuweza kupata suluhisho la matatizo yao. Lakini pale ambapo mambo yanapokuwa yamewanyokea, hautawaona watu wao kama wakikumbuka hivi masuala ya kanisani na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile wako baadhi ya watu ambao wametafuta utajiri kwa muda mrefu sana, na mwisho wa siku kama ule utajiri hivi ukawa kama ni mgumu kuweza kuufikia na kuweza kupata mali nyingi, nikiwa namaanisha pesa nyingi, na kuona ya kwamba biashara pekee ambayo inaweza kuniingizia pesa basi sio nyingine bali ni biashara ya dini, na wengi wameweza kufungua makanisa na kuweza kufanya hivyo. Tunaona kwamba wanatumia mbinu nyingi sana kwa ajili ya kuweza kunasa waumini, na mwisho wa siku wanatumia vitu vingi pia vile vile kuweza kuaminisha watu ya kwamba wao ni mapasta, na wengi wamekuwa zaidi ya mapasta na kuweza kujiita ni manabii, na vile vile wanaweza kukuita mbele ya kanisa na kuweza kukutolea unabii kuhusiana na maisha yako, jinsi ambavyo wewe unavyoishi. Kama ni sio napona sana hivi, kwa sababu wako ambao kiukweli ni wa kweli, lakini kuna baadhi ambao pia wanafanya hivyo kwa uongo, hawana wito huo, na mwisho wa siku wanachoangalia wao ni maslahi tu, kuweza kupata chochote kitu kwa ajili ya kuweza kusukuma maisha yao, kuweza kutembelea magari mazuri hapa mjini na ishu nyingine kama hizo. Na kwa 80% ya mapasta, yani trust me, kwa 80% ya mapasta wale fake pastors ndio wale tu ambao wanapataga waumini wengi, kwa sababu wanakuwa wana deal zaidi na miujiza kuliko kumfundisha mtu neno aweze kulijua neno, vile vile aweze kumrudia muumba wake. Nabii Tito naye alikujaga bwana, akawa na staili yake tofauti kabisa. Yeye alikuwa anahubiri kuhusiana na watu kunywa pombe na vile vile pia kuweza kuwa na wanawake zaidi ya mmoja. Alikuwa kama anapotosha hivi, lakini kwa mwavuli wa kutumia dini, au sio? Mimi kama nikazidi kukaa hivi kusema kwamba siku za mwisho zinakuja hizi hapa, na inabidi mwisho wa siku mtu uweze kuchuja kwa makini kuweza kujua ya kwamba ni wapi pa kwenda kuabudu, lakini ni wapi ambapo hakufai kwenda kuabudu kwa ajili ya kuweza kurudisha utukufu kwa Mwenyezi Mungu wa mbinguni, kwa sababu kama manabii pake na Tito na wengine wengi ambao pia waliokuja walifanya vingi sana, vingi sana ambavyo kiukweli mpaka vingine vikawa vinafanya watu sasa wanashindwa kuamini kabisa ya kwamba ni wapi nitakwenda kupata salvation, na vile vile ni wapi nitakapoenda kuifanya roho yangu iweze kuwa basi na matumaini pale tu ambapo nitakapokuwa nakwenda katika safari yangu ya mwisho nikapate kuingia kule kwenye uzima wa milele, na maanisha mbinguni, au sio? Kama sio yangu sana hivi, lakini kuna ile wanaitaga unabii bana. Kuna pasta mmoja ambaye anapatikana maeneo fulani hapa Tanzania, alikuwa anamuombea muumini, na mwisho wa siku katika kumwombea akawa kama anamfanyia unabii, kwa sababu yule mwanamke alikuwa hana uwezo wa kushika ujauzito, na mwisho wa siku akawaambia waumini kila mmoja aweze kushika ile sehemu ambayo anahisi ya kwamba ina matatizo kwa namna moja ama nyingine. Basi kila muumini aliweza kushika, akaweza kumtoa mwanamke mmoja na kumwambia kwamba tatizo lako wewe ni kwamba haupati ujauzito. So kwa kitu ambacho inabidi nikufanyie ni mimi kuweza kukomboa via vyako vya uzazi kwa kukuombea direct, na ili uweze kupata ujauzito inabidi andaa ya kwako, nikiwa na maisha nguo ya ndani, ile kofuli la ndani, wengi mnapenda kuiita chupi. Akamwambia kwamba Aiteremshe pale mbele ya madhabahu ili pasta aweze kuiwekea mkono, na mwisho siku basi mwanamke yule aweze kukombolewa katika swala ambalo alilokuwa nalo, kusema ya kwamba amefungiwa asiweze kupata ujauzito, na pasta akaweza kuweka mkono mbele ya kanisa kwa kumwombea ili tu mwisho siku aweze kushika mimba. Na ndivyo jinsi ambavyo ilivyokuwa, na wanakwambia kwamba mlango wa kiimani mlango mwingine mzito zaidi. Mimi kama nikajiuliza sana maswali mengi ya kwamba inakuwaje kwa kumwekea mtu mkono ndani ya underwear ya kwake tena mbele ya madhabahu, hiyo inaweza ikawa ni njia gani ya kuweza kumwombea au ni unabii wa sampuli gani? Kwa sababu kila mmoja ana kiwango chake cha imani, kile ambacho tu yeye ambacho anaamini ya kwamba kiwango hichi ni kiwango tosha kabisa kwa ajili ya mimi kuweza kuamini hichi ambacho pia ninachokiona. Mimi nikasema ya kwamba isije ikawa case wala isije ikawa den, labda nilete mbele yako, alafu mwisho siku wewe mwenyewe utapata nafasi ya kuweza kuniambia kwamba wewe unahisi ya kwamba unabii huu ni unabii wa sampuli gani, kwa sababu sijapata kuona unabii wa sampuli hii hapa hivi. Wale ambao mmenizidi kiimani kidogo, naombeni mdrop comment zenu hapo chini, alafu muweze pia kuniambia lolote. Lengo na dhumuni ni kujenga na wala sio kubomoa. Naitwa African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious, the king of social medias. Vile vile ni check tukaongea masuala mengi na yale ambayo design kama ya kujengana zaidi, au sio? Lakini usisahau kulike na kusubscribe. Mimi nikasema kwamba kama nisio na mengi sana hivi, niseme tu kwamba amani nyingi sana kwako, lakini for now inabidi ni sign out here. Bye.